Afya, taje machache sana afya. Kata ya Makurumla mlilalamika na kuomba sana kwamba kituo chenu cha afya tukipatie wodi ya wazazi na wodi ya upasuaji. Hilo jambo ni kweli si kweli? Tumejenga wodi ya wazazi pale, watu wa Makurumla pale kuna wodi ya wazazi. Nilipokuja mwezi wa 5 tayari akina mama 10 walishajifungua pale, lakini nimepita juzi wakati wa kuomba kura nimeambiwa akina mama 28 wameshajifungua kwenye wodi ya wazazi ya kituo cha Makurumla. Kweli si kweli? Akina mama oye! Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya hii. Wilaya yote ya Ubungo ilikuwa haina hospitali, na tuliahidi kujenga hospitali mpya ya wilaya. Hospitali ya wilaya sasa imejengwa, ipo Baruti, imekamilika na inafanya kazi. Hospitali yetu ya Palestina Sinza tulikubaliana tuipanue, tujenge ghorofa moja la ziada. Hospitali ya Sinza imekamilika, imejengwa na inafanya kazi. Kweli si kweli? Lakini imeibuka changamoto moja ambayo tumeshaikemea na nikemee tena. Baadhi ya watumishi wa pale Palestina Hospital wanawanyanyasa akina mama. Wakome na wakome. Serikali ya Samia haitaki unyanyasaji wa watumishi wa umma, na tumeshamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri jambo hilo likome na litaacha. CCM oye! Mabibo, mlikuwa mnataka wodi ya wazazi katika dispensari yenu, tumeiweka. Ubungo Msewe, mlikuwa mnataka wodi ya wazazi, tumeweka. Makuburi, mkataka kituo cha afya. Kituo cha afya kimewekwa, moja ya vituo vya kisasa Makuburi. Kweli si kweli? Kinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa huduma za afya katika jimbo la Ubungo, kazi kubwa imefanyika na lazima tuseme Samia oye, Samia oye. Niendelee nisiendelee? Kwa nyie watu wa jimbo la Ubungo, barabara hizo za Shekilango, za NIT kuja mpaka Madoto Makurumla, zote hizo zilikuwa zijawa na lami na tumeshaziweka. Lakini muhimu sana kuliko yote ni kazi kubwa ambayo tumeshaifanya ya kujenga hoja ambayo tulikuwa tumewaahidi, kujenga hoja kwamba mradi wa DMDP uliokuwa umeenda kwenye wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, mradi huo uje katika wilaya ya Ubungo. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tulijipa kuifanya, ushawishi serikali, kwa sababu kazi ya mbunge kubwa sana ni kujenga ushawishi serikalini ili bajeti ikipitishwa na jimbo lake liweze kukumbukwa. Kwa hiyo tumeweza kujenga hoja ili tupate mradi wa DMDP, na tumeweza kupata barabara 20 zenye kilomita 25 katika jimbo la Ubungo, na ndazitaja kata baada ya kata. Nizitaje nisizitaje? Kata ya Makurumla kwenda Manzese, kero yani kubwa sana ambao mlitaka barabara ya lami ni barabara ya Midizini. Kweli si kweli? Barabara hiyo imeingia Kwenye mradi itaishia mpaka Tip Top kule Manzese. Kata ya Sinza mmeweza kupata barabara kilomita 7.5, barabara 12 ndani ya kata ya Sinza, na wakandarasi wameshaanza kazi. Watu wa Sinza wanafahamu. Kata ya Ubungo mnayo barabara yenu muhimu ya National Housing. Lakini kata ya Sinza pia mlikuwa na changamoto ya mfumo wa maji taka, tayari wakandarasi wapo wanaendelea na kazi. Kata ya Kimara mnazo barabara 4 ambazo ni kero ya muda mrefu, tumeshapata, zipo na bajeti yake ipo na kazi zinaanza. Mnayo barabara yenu maarufu ya Kimara Mavurunza Bonyokwa mpaka Segerea kilomita 8. Barabara hii na mkandarasi tulishamlipa malipo ya awali na atalipwa tena bilioni 1.5 arudi site aendelee na kazi ya kujenga barabara ya Kimara Bonyokwa Segerea. Kimara oye! Mnazo barabara zinazo Mringo mpaka Milenia ya 3 na barabara ya Suka Golani, zote hizi tumeshaziingiza kwenye mradi wa DMDP na zenyewe zitatandikwa lami. Tukiacha barabara mbalimbali ambazo zinaendelea na TARURA za kuwekewa changarawe ili ziendelee kupitika. Kata ya Makuburi barabara yenu ya Makoka tayari ipo, imetangazwa, mnavyofahamu nilishawatajia tulikuja kwenu, imeshatangazwa, tunatafuta mkandarasi kilomita 4.4 barabara ile iwekwe lami kwa sababu ni kero ya muda mrefu. Kwa kata ya Makuburi barabara yenu iliyopo kwenye mradi wa DMDP ni barabara ya Makoka na mnaifahamu vizuri. Kata ya Mabibo, Mabibo mpo? Kilio chenu cha muda mrefu ni barabara ya Bintienga inayokuja mpaka Mburahati hadi Makurumla. Bintienga oye! Barabara hii tayari imeshapata mkandarasi Beijing Construction Company, na mkandarasi anaingia site aitandike lami. Sawa sawa. Kata ya Mburahati, mtaa wenu wa National Housing haujawahi kuwa na lami tangu uzaliwe, kweli si kweli? Barabara zenu angalau tunaziweka lami, ajitegemee pale mpate barabara ya lami. Lakini kata ya Mburahati mlikuwa na changamoto barabara kwenda Magomeni ambayo tumeshapata mradi wa DMDP, inajengwa barabara muunganike na ndugu zenu wa Magomeni wilaya ya Kinondoni, Magomeni na wilaya ya Kinondoni, watu wa Mburahati mpate barabara hiyo. Lakini barabara hiyo ya Madoto First Inn, barabara mbovu sana ile, na tayari tumeshaipatia solution. Barabara hii tunaitandika lami. Kwa Mburahati kilio chenu kimesikika, lakini mlikuwa na shida ya kivuko cha Sahara kimeshakamilika na sasa mnatembea kwenye kivuko chenu. Kwa hiyo kwa maana ya barabara, katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuongeza barabara za lami kilomita 25 za DMDP, kilomita 8 za TANROADS, hizo kilomita 33 na kilomita 10 za TARURA, tunapata kilomita 43. Kwa hiyo tutaongeza viwango vya lami kutoka ya sasa kilomita 27 Mpaka tupate kilomita 60 za lami ndani ya jimbo la Ubungo. Hapo vipi? Tunataka tuone asilimia 60 ya lami, lakini barabara zote zipitike ambazo zinaenda mtaani. Tuachane na barabara ambazo ni mbovu hazipitiki, angalau zote tuzitandike ziwe zinapitika. Na kufanya hivyo tumeamua safari hii kwa kushirikiana na mwenzangu Angela, jimbo la Kibamba, tuwe na greda la kwetu ambalo linapatikana masaa yote, ili barabara zikwanguliwe muda wote ziweze kupitika. Hapo vipi? Hapo vipi?